Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu.
Maisha yangu ni Yesu mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu.
Kuishi kwangu ni Yesu mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu.
Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu.
Wewe ni nani aliye mwamba wako, aliye mwamba?
Yesu aliye mwamba wangu.
Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu.
Wewe ni nani aliye mwamba wako, aliye mwamba?
Yesu aliye mwamba wangu.
Siku ya leo ni nani mwamba wako, aliye mwamba?
Yesu aliye mwamba wangu.
Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu.
Mama, ni nani aliye mwamba wako, useme sasa?
Yesu aliye mwamba wangu.
Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu.
Kweli ni Yesu aliye mwamba wangu, ameniponya.
Yesu aliye mwamba wangu.
Huyu Yesu aliye mwamba wangu ameniokoa.
Yesu aliye mwamba wangu.
Maisha yangu ni Yesu mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu.
Kwa kazi yangu ni Yesu mwamba wangu, aliye mwamba. Huduma yangu ni Yesu mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu.
Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu.
Wewe ni nani aliye mwamba wako, aliye mwamba?
Yesu aliye mwamba wangu.
Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu.
Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Yesu aliye mwamba wangu.
Makofi mazuri kwa Yesu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni heri tukue kama Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi kila kitu alikuwa anafanya, alikuwa anauliza Mungu, nifanye ama niwache? Bwana asifiwe sana. Je, niende ama niwache? Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kuulizia kwa Mungu inaleta faida kubwa sana. Lakini siku ya leo ningetaka tusome kwenye kitabu cha Ruth. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ruth mlango wake wa kwanza, tunaenda kujifundisha kuhusu mtu ambaye alitoka kwa nchi ya kwake akahamia nchi ingine ya Wamoabu. Bwana asifiwe sana. Lakini ile nchi ambayo alitoka akaenda, mambo haikuwa mzuri huko. Bwana asifiwe sana. Alienda akapitia magumu, lakini kuna kitu alifikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alienda kwa nchi ya Wamoabu mambo ikawa ngumu, alifikiria akasema, ni lazima nirejee nilikotoka kwa jamii yangu. Bwana asifiwe. So naamini kwamba siku ya leo kuna mambo makubwa Mungu atatufundisha kupitia neno lake kwenye kitabu cha Ruth mlango wake wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Tukijua kwamba ili neno wacha liwe mpya kwetu siku ya leo, hata kama tumelizoea, kuna ufunuo mpya Mungu analete kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. So naamini kwamba Mungu atatusaidia tuweze kujua nini iliyo mapenzi yake katika neno lake siku ya leo. Biblia inasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi, akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Naongea kwenye kitabu, tunasoma kwenye kitabu cha Ruth mlango wa kwanza. Ruth mlango wa kwanza, tunaanzia verse 1. Bwana asifiwe sana. Hapo tumeambiwa kwamba wakati ule wa waamuzi zamani kukawa na njaa katika Bethlehemu ya Yuda. Bwana asifiwe sana. Alafu sasa tunaambiwa kwamba huyu mtu alitoka na mke wake na wana wake wawili wakaelekea katika nchi ya Moabu, yeye na mke na wanawe wawili. Bwana asifiwe sana. Biblia inaendelea kutuambia mstari wa pili, Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrati wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Bwana asifiwe. Sasa hapa tunafundishwa kitu siku ya leo. Hii ni familia ambayo imetoka katika nchi yao, kutoka mji wa Bethlehemu ya Yuda. Bwana asifiwe sana. Na wakaweza kusafiri wakaenda katika nchi nyingine. Ni kwa nini wanachukua hiyo hatua? Kwa sababu njaa imekuwa pale penye walikuwa wanakaa Bethlehemu ya Yuda, njaa imekuwa mingi. Bwana asifiwe sana. Lakini ndio sababu nikasema tukue kama nani? Daudi. Unauliza, je, niende ama niwache? Kwa sababu huyu ambaye tunafundishwa, hii familia ambayo tunafundishwa iliweza kutoka katika jamaa yao na ikasafiri kwenda mahali pale pengine. Walikuwa wanajaribu kutafuta maisha mazuri penye angalau watapata nini? Chakula. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini pale penye walienda hatujaona kwamba kuna mahali waliweza kuuliza Mungu, tuende ama tuache. Bwana asifiwe sana. Lakini wacha tujifundishe kitu katika hili neno la Bwana. Kwa sababu walipoenda walitarajia angalau wapate mambo mema penye wataelekea, lakini kwa ghafla mambo haikuenda vile walikuwa wamepanga. Bwana asifiwe. So kuna kitu tunaweza sema siku ya leo kwamba ni muhimu kuulizia Mungu kwanza kabla hujachukua hatua. Bwana asifiwe. Kama Mkristo, maisha yako ulizia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, niende ama niwache? Sasa tukijifundisha na hii familia tunaona kitu moja kwamba unapofanya uamuzi, unaweza fanya uamuzi bila Mungu kuingilia kati, utapata matokeo mabaya. Lakini wakati Mungu unamweka mbele na Mungu anaingilia kati kwa yale ambayo unayafanya, at least utaweza kujua kile ambacho unafanya kama ni kizuri ama ni kibaya. Lakini Biblia inatuambia mstari wa 3, akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wana na wanawe wawili, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Bwana asifiwe sana. So ule mzee kile ambacho kilimpata mahali pale penye alienda katika ile nchi ya Wamoabu, kwanza alikufa. Bwana asifiwe. Akaacha Naomi na vijana wake wawili, na tunafundishwa kwamba wakaoa katika nchi ya Moabu wasichana mahali pale, ambaye jina la kwanza anaitwa Orpa na mwingine anaitwa Ruth. Bwana asifiwe. So kuna kitu Mungu anatufundisha kwamba mahali pale penye walikuwa watu walikuwa na amani, walikuwa wanakaa salama, lakini kuna kile ambacho walikuwa nayo inaitwa njaa, ndio iliwasukuma wakafanya nini? Wakatoka, wakaelekea nchi ya Wamoabu. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali unaweza kaa leo kitu ikuje, lakini ilikuwa inahitaji upate kuonyesha uvumilivu katika lile jambo ambalo limekupata. Usifanye uamuzi wa haraka, baadaye ilete shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona hao watu waliwacha watu wakikaa katika ile nchi ambayo ilikuwa imekuwa na njaa katika Bethlehemu ya Yuda. Kuna watu waliwachwa mahali pale, wakaendelea kuvumilia katika ile njaa. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mwingine unafikiria kwamba penye unatorokea ni pazuri, kumbe ndio mabaya zaidi. Kwa nini nasema hivi? Nataka niseme tujifundishe kitu kwamba ni muhimu kwa maisha yetu kuwa na tunda ambalo ni la Roho linaitwa uvumilivu. Haleluya. Kuvumilia. Kuna mambo mengine unayapitia magumu, yanahitaji uvumilie, na katika kuvumilia kwako Mungu anaenda kutengeneza maneno. Bwana asifiwe. Usijipiganie wewe, maana ukijipigania utachukua mwelekeo ambao sio mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Huyu Elimeleki alipofika kwa nchi ya Wamoabu alikufa, hakukaa sana. Bwana asifiwe. Lakini nia yake ilikuwa atafute mazuri kwa familia yake. Sijui kama kuna mambo ambayo tunayafanya siku ya leo yanatuletea magumu zaidi ya vile ambavyo tulivyokuwa.
Bwana asifiwe. Kwa maisha yetu tunahitaji kitu inaitwa uvumilivu kabla tufanye uamuzi wetu. Tunda la Roho linaitwa uvumilivu. Uvumilivu ni kitu ya muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Uvumilivu ndio itafanya maombi yako izae matunda. Haleluya.
Amen.
Hata tukikumbuka Eliya wakati amemuita Mungu, moto imeshuka na watu wamejua Mungu wa Israeli, Jehova ndiye Mungu, wameamini. Bwana asifiwe sana. Na aliitisha nini? Mvua inyeshe. Bwana asifiwe. Lakini tunaambiwa kwamba alienda katika mlima Karmeli, mlima mahali pale penye alienda kuomba. Bwana asifiwe. Alipoenda mahali pale kuomba, aliomba sana. Lakini alipotuma mtumishi wake, enda ona kama kuna mawingu inakuja. Mara ya kwanza alienda akamwambia nabii, hakuna mawingu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Eliya kama angekuwa na uvumilivu, angesema sasa Mungu, si nimekuita saa hii na moto imeshuka. Sasa mawingu hakuna na ndio nimeomba. Eliya alirudi kwa magoti akaendelea kufanya nini? Kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Eliya akaomba, akaomba, akaomba. Akamwambia tena mtumishi wake, hebu kimbia uone kama kuna mawingu. Anaenda. Anamwambia, nabii wa Mungu, mawingu hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eliya hakuvunjika moyo awache maombi. Kumbuka Yesu anasema nini? Ombeni bila kukata tamaa. Ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusifanye uamuzi wa haraka ituletee shida. Huyu Ameleki alikuwa anatoroka njaa katika mji wake wa Bethlehemu ya Yuda, lakini penye alielekea kwa Moabu hakupatana na njaa, alipatana na nini? Kifo. Alipatana na mauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uvumilivu, kuna mambo mengi inaweza kukutenga naye. Uvumilivu, kuna mambo mengi inaweza kukuzuilia usiangamie. Uvumilivu, kuna mambo mengine itaweza kukusaidia upate nafasi ya kumpea Mungu ajidhihirishe. Yaani upee Mungu wakati wake aonekane. Bwana asifiwe sana. Maana ukikosa uvumilivu utakuta wakati ule wa malaika wanapangwa, wanaambiwa sasa kuna mtu ameomba mahali pale. Ebu enda kabla malaika atume wa kukuja, ulishatoka mahali pale. Bwana asifiwe sana. Tunafundishwa nini siku ya leo? Eliya aliendelea kuomba hata kama anaambiwa nabii mawingu hakuna. Akaendelea kuomba. Alipomtuma mara ya tatu, alimwambia nabii, kuna wingu kidogo kama mkono. Akamwambia fanya aje? Kimbia uambie mfalme mvua inanyesha saa hii. Akimbie kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tunafundishwa nini? Ile uvumilivu alikuwa naye, hakukata tamaa katika maombi, hakuchoka katika kuomba, ilizaa matunda, maana wingu lilionekana kama mkono. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa kwamba mfalme alipanda farasi, na ujue farasi ya mfalme inakimbia, inakimbia, iko na spidi. Ni farasi ambaye ako na afya nzuri, farasi ambaye ako trained vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Eliya yeye anaambia mfalme, mimi nakuja na nitakuja kwa njia, kwa minisi zangu. Yeye Eliya, Mungu alimpea nguvu za kukimbia. Bwana asifiwe. Lakini tunaambiwa kwamba alitangulia farasi. Wakati farasi za mfalme zimekimbia mbio, walienda wakuta Eliya alishafika. Tunafundishwa nini siku ya leo? Uvumilivu ni kitu ya maana. Kwa jina la Yesu tuvumilie na kwanza tuulize kwa Mungu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya.
Amen.
Wakati wowote Daudi alikuwa anaulizia kwa Mungu, hakufeli. Mungu alikuwa anawaambia nenda, nimeweka watu mikononi mwako, na akaenda anarejea na ushindi. Wacha tuwe watu wa kuulizia kwa Mungu. Tukiulizia kwa Mungu tuwe na kitu inaitwa nini? Uvumilivu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusifanye uamuzi ambao itafanya tulie ama ifanye tuangamie. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. So tunafundishwa nini? Tunaambiwa katika mambo ya hiyo ya maombi ya Eliya, aliomba kwa bidii. Biblia inatuambia Eliya aliomba kwa bidii, kwa bidii. Sasa wakati aliomba kwa bidii, mvua ilinyesha kabla mfalme afike katika ikulu yake. Mungu alionekana kwa jina la Yesu. Siku ya leo, Katika maombi yako ya uvumilivu, Mungu aonekane kwa jina la Yesu. Huenda ni kazi imekusumbua, kuwa na maombi na uvumilivu, Mungu aonekane kwa kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Kila mahitaji ambao unaona kana kwamba, Bwana Yesu asifiwe sana, yamekawia kutimia, yanakuonyesha kana kwamba unafaa uvunjike moyo. Usivunjike moyo. Biblia inatuambia omba bila kukata tamaa, omba bila kukoma. Bwana asifiwe. Na tumepewa mfano mzuri na Elia. Mvua ilinyesha, mvua ilinyesha wakati aliambiwa tumeona mawingu, nabii nimeona mawingu kama mkono. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ujua alikuwa ameambiwa hakuna mawingu na ameshaomba. Na akaomba tena tena akaambiwa mawingu hakuna. Lakini sasa ameambiwa, wakati aliendelea kuomba sana akaambiwa kuna mawingu kama mkono. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu akasema kulikuwa na mtu mmoja, na ule mtu akatembelewa na wageni wakati wa usiku, wakati watu wote wamelala na hana chakula ya kuwapea. Haleluya. Yesu anaendelea kutufundisha kwamba ule mtu akaenda kwa rafiki yake aliyekuwa na duka. Bwana Yesu asifiwe. Akabisha akisema, nipe chakula, nimepata wageni. Lakini yule rafiki yake akamwambia, nimeshalala. Bwana asifiwe, wacha kunisumbua. Lakini yule mtu akabisha tena akamwambia, rafiki yangu, wageni wamenijia, sina kitu ya kuwapea, tafadhali nifungulie. Bwana asifiwe sana. Sasa ule rafiki yake akamwambia, lakini mimi nimeshalala. Haleluya. Ule mtu akutoka awache kubisha, akaendelea kubisha akasema, lakini sasa wageni sina chochote ya kuwapea, tafadhali nifungulie, amuka tu. Bwana asifiwe sana. Ule anamwambia nishafunga kazi, lakini anamwambia wageni wamekuja. Ule mtu akasema hapana, wacha niamke nipe huyu mtu kila ambacho anataka, ananichosha. Bwana asifiwe. Siku ya leo tunafundishwa kwamba tusichoke kumtafuta Mungu, tusichoke wakati tunafanya mambo ambayo ni ya imani. Inahitaji tunda la Roho linaitwa uvumilivu. Lazima tuwe na uvumilivu kama Wakristo, lazima tuwe na uvumilivu kama kanisa, kwa jina la Yesu. Hii uvumilivu itatusaidia tusifanye uamuzi ambao itafanya tuangamie. Biblia inasema nini mstari wa 4? Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la pili Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Bwana asifiwe. Hapa kile ambacho tunaambiwa, huyu Elimeleki alipokufa katika nchi ya Wamoabu, watoto wake walimfuata, akabaki mke wake kwa jina Naomi. Bwana asifiwe sana. Na wale wanawake wa Moabu, wale wasichana wa Moabu walikuwa wameolewa kwao. Haleluya. So kile ambacho tunafundishwa hapa, katika ile nchi ambayo alienda kutafuta mazuri, alipatana na mabaya kuliko pale penye alitoka. Alitoka kwa sababu ya njaa, sasa amepoteza mume, amepoteza na watoto, amebaki peke yake. Bwana asifiwe sana. Nafikiri unaweza sasa kuimagine ile uchungu huyu Naomi anapitia sasa. Haleluya.
Amen.
Sasa ile uamuzi alifanya ya kwenda kutafuta chakula kwa nchi ya Wamoabu imeleta shida kubwa kuliko shida ya njaa. Sasa hapo ndio anaweza sema ni heri ningevumilia wapi? Ni heri ningevumilia huko Bethlehemu Yuda. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia nini? Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajalia watu wake na kuwapa chakula. Bwana asifiwe. Akiwa katika nchi ya Wamoabu ameambiwa Bwana amewajalia watu wake kule Bethlehemu ya Yuda na kuwapa nini? Chakula. Sasa anataka kurudi huko. Haleluya. Hapa tunafundishwa nini? Unaweza fanya uamuzi mbaya, haimaanishi huwezi rekebisha. Haleluya. Katika ule uamuzi mbaya, Mungu anangojea ufanye marekebisho kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Bwana asifiwe sana. So kwa maisha yetu siku ya leo, ningetamani uanze kuangalia ni wapi pale penye panahitaji ufanye marekebisho ndio Mungu aweze kuonekana kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya. Kuna marekebisho kwa maisha yetu tunahitaji kuyafanya, maana sisi ni wanadamu, tunakaa katika hali ya kujaribiwa, katika hali ambayo tumezungukwa na mitego mingi. Bwana asifiwe. Na wacha nikwambie, katika uumbaji wa Mungu hakuumba magonjwa. Haleluya. Katika uumbaji wa Mungu hakuumba kifo. Haleluya. Katika uumbaji wa Mungu hakuumba njaa. Kwa njia ingine, Mungu hakuumba mabaya kwa watu wake. Bwana asifiwe sana. Lakini tunafundishwa kwenye kitabu cha Mwanzo kuanzia mlango wa 2 na wa 3 kule kwa shamba la Eden. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo Mungu alimpea mwanadamu akimwambia, nimekubariki, watawale ndege wa angani, watawale walio baharini. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Akambariki akimwambia, kuleni matunda ya uzima uishi. Bwana asifiwe. Lakini akapewa agizo. Na agizo alipewa, aliambiwa tu usile tunda hili lililo na ujuzi ya kujua wema na mabaya, maana ukila hakika utakufa. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo ndo unaweza anza kuelewa uumbaji wa Mungu aliumba mambo mazuri, lakini agizo ambalo shetani alitumia kujaribu nani? Mwanadamu. Haleluya. Adamu na Hawa. Akaambiwa sasa, ati umeambiwa usikule matunda. Unajua shetani ni mwongo sana, anakujanga na uongo mingi. Kwa sababu ya wivu yake ndio mwanadamu angamie. Haleluya. Mwanadamu akatenda dhambi ya kuvunja agizo la Mungu, basi ndio kifo ikatokea, ndio laana ikakuja ya njaa, ndio shida ikapata nafasi ya kuumbika katika mwanadamu. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hakuumba mabaya, lakini mabaya yaliingia wakati agizo limevunjwa. Bwana asifiwe. Dhambi ikaingia ndio ikazaa mabaya ambayo tunayoyapitia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni habari ya Adamu na Hawa. Lakini utashangaa Adamu na Hawa ni mimi na wewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu mwingine Mungu aliumba. Wakati aliumba Adamu na Hawa, ule uzao wa Adamu na Hawa ndio umeendelea mpaka sisi na mimi na wewe ndio tumetoka kwa hiyo damu siku ya leo. Hivyo ni kusema nini? Ni kusema bado majaribu iko, bado yule shetani hajaenda safari ako. Na ndio sababu unaona watu wanauana kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya cheo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu huyu ametajirika, yani mtu anaua tu mwingine kwa sababu hata amepita mtihani. Bwana asifiwe sana. Watu wako na vituko wapendwa. Ni kwa nini? Kwa sababu shetani anadanganya watu. Shetani bado anafanya nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa tu nikijiuliza, sio kwa ubaya. Kuna wale watu na wako na ndio wengi. Unajua huyu mtu ni rafiki yako, lakini hapendi mazuri yako, lakini wewe huna habari. Bwana asifiwe sana. Lakini ukweli kwamba watu wako na ndio wewe unamfungulia moyo kama rafiki, unamwambia ndugu yangu, Mungu amenibariki na ploti hapa ninajenga. Unaanza kupata magonjwa kwa sababu uliambia mtu vile Mungu amekubariki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini swali ndio hii, je, umetumia huyu mtu, umeenda kwa mganga ndio utumie huyu mtu magonjwa, ile ploti yake hautaipata. Bado tu daktari na yeye hujasoma hata uweze kuandika hata jina mtu, hata uweze kuwa hiyo daktari na umeua daktari, umesaidika, umefaidika na nini? Bwana asifiwe sana. Mtu anaua engineer, lakini zile kazi za engineer hawezi fanya. Ni nini? Hakuna faida. Lakini kile ambacho tunafundishwa ni nini? Uongo ya shetani inaingia, na ikiingia basi inaleta mabaya, kwa sababu shetani kila wakati amejaa mabaya. Bwana asifiwe. Wacha tunapoendelea kujifundisha katika neno la Bwana siku ya leo, Biblia inatuambia nini? Mstari wa 7. Nataka tusome mstari wa 7. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, akashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Bwana asifiwe sana. Amezika mzee, Amezika watoto wake wawili. Sasa ameamua tu lazima arejee kule Yuda. Bwana asifiwe sana. Amefanya uamuzi wa kurejea Yuda. Hii Biblia inatufundisha nini siku ya leo? Kuna mabaya tunayapata yanafaa tutafakari, rekebisha, turejee, turekebishe. Ndio tena. Turejee, turekebishe ndio tuweze kupona tena. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuta tulikuwa watu wa kusikiza, tulikuwa watu wa bidii kufuatilia, tulikuwa watu wa bidii kutimiza, tukafika tukawa watu ambaye hatujali. Bwana asifiwe sana. Lakini lazima tutengeneze mambo yetu na Mungu. Lazima tujenge uhusiano wetu na Mungu tena kwa jina la Yesu. Pale penye tulipaharibu lazima tunyoroshe, ndio mawasiliano yetu na Mungu iweze kurejea. Haleluya. Wakati Daudi aliweza kuambiwa na yule nabii Nathani kwamba umetenda dhambi na mbingu imefungwa kwa maisha yako. Haleluya. Daudi hakutulia, alililia Mungu akifunga, na yeye ni mfalme, akavalia nguo za magunia. Haleluya. Akitafuta uso wa Mungu kwa kulia na kutubu. Bwana asifiwe sana. Hadi wakati mbingu iliweza kufunguka tena, ndiye akapata amani, ndiye akapata utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima turekebishe, lazima tufuatilie ni wapi pale tulipaharibu, tupajenge tena ndio tuweze kutulia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana asifiwe. Biblia inasema mstari wa 8, kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatende mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki, na mimi pia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile ambacho Naomi tu aliona ni awabariki wale wasichana. Anapobariki wale wasichana arejee kwa nchi yao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Maana ameangalia, ameona sasa hawa wasichana hakuna kitu kingine naweza kuwapea ila kuwanenea baraka, ili kuwanenea mambo mema, wakaweza kurejea kwa familia zao, nami nirejee kwa mji wa Yuda. Bwana asifiwe. Hapa tunafundishwa hekima aliyotumia Naomi. Haleluya. Hakusema mimi sasa nimekuja hapa nimefiwa, alalamike. Hapana, alinyenyekea kujua kwamba lazima arejee Yuda. Alinyenyekea kujua kwamba inafaa sasa afungue wale waliomshikilia wakati alienda katika mji wao. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema nini? Wacha tujifundishe kidogo. Biblia inasema, some mstari wa 9. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakilia, wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Bwana asifiwe sana. So wale wasichana tunaambiwa kwamba walipobarikiwa na Naomi, mambo yaliyo na amani kwa upendo wa Mungu, Bwana asifiwe sana, walikataa vile Naomi alikuwa akiwaambia. Wakamwambia, hapana, ngoja tu tufuatane na wewe, tuende na wewe hadi katika mji wa watu wako. Bwana asifiwe. Tuende na wewe hadi kule Yuda. Biblia inasema, naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee kwani kufuatana na mimi? Sasa Naomi anawaambia, ukweli sasa haina chochote ambacho kinaweza fanya mfuatane na mimi kwa saa hii. Sikia vile anasema. Anasema hivi, mrejee kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu, hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema nitatumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mungesubiri hata takapokuwa watu wazima?
Mngejizuia msiwe na waume, la sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So yale mambo aliwaambia ilikuwa ni maneno mazito sana, na yale maneno mazito ambayo aliwaambia ni kwa sababu ya nafsi zao, maana aliwaona ni wasichana wazuri, na akaamua awaage kwa amani, awaage kwa baraka, awaage kwa furaha, wasiende wakajuta wakisema wamepoteza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna kitu nataka tusikize mahali hapa. Naomi kuna kitu aliwaambia. Aliwaambia hawezi kwa saizi kwa sababu mkono wa Bwana umeondoka juu yake. Haleluya.
Amen.
Ni muhimu sana kujua kama mkono wa Mungu uko na wewe. Ni muhimu sana. Ni jambo la busara kujiuliza kama bado uko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako ni muhimu kujua kwamba wewe bado mkono wa Mungu uko juu yako ama hauko juu yako. Naomi aliweza kutambua, akasema mimi kwa saizi mkono wa Mungu hauko juu yangu, lazima nirejee kutafuta mkono wa Mungu kwa nchi yetu Yuda. Bwana asifiwe. Na akawaambia mimi sina kitu ya kuwapea, sina na siwezi, kwa sababu miaka yake anawaambia mimi sasa ni mzee, siwezi waambia sasa nitapata tena watoto vijana, mngoje wakue wakubwa wakuje kuwaoa, ni kitu ambayo haiwezekani. Aliwaambia sasa lazima mrejee kwenu. Lakini tunafundishwa nini? Tusome mstari wa 14. Biblia inasema, nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkewe, lakini Ruth akaambatana naye. Tunaona Orpa yeye aliweza kuona ni kweli, aliweza kumwaga Naomi, lakini Ruth aliweza kufuatana na nani? Na Naomi. Biblia inasema, naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Rutu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana alitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenganisha wewe nami. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa Rutu aliweza kuahidi kufuatana na nani? Naomi. Tunafundishwa nini? Kuvumilia. Ruth alikuwa mvumilivu kwa mateso. Ana mume, mkwewe Naomi ni mzee sasa, hawezi enda, yani hakuna matarajio tena, lakini aliamua kufuatana naye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa na uvumilivu katika yote alipitia, alikuwa na uvumilivu, na hiyo uvumilivu ikamfanya ahidi kwamba sasa Mungu wa Naomi atakuwa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kusema kule kwa Moabu wana Mungu wao na kule Yuda wana Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Na hivyo Mungu ni mmoja tu ambaye ni Mungu aliye hai. Tukisema Moabu, Bwana asifiwe, wanaabudu miungu, lakini kule Yuda Israeli wanaabudu Mungu wa Israeli. Na ndio sababu tunafundishwa kitu kinaitwa kuvumilia katika hiyo maandiko. Bwana asifiwe sana. Ilimbidi Naomi arejee kwao ndio aende kutafuta amani tena. Haleluya.
Amen.
Ilibidi Naomi arejee kwao Yuda ndio aende kutafuta furaha tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilibidi Naomi arejee kwa Mungu wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mafundisho ningetamani siku ya leo tusione tu kana kwamba ni historia, lakini tuichukulie kana kwamba hii ni mambo yetu tunafaa kuitafakari kwa undani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukiendelea kusoma mahali hapo utapata kwamba walipoendelea walifuatana na upenye waliendelea wakafika. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Ruth alibarikiwa, milango yake ilifunguka.
Bwana asifiwe. Na kupitia Naomi na ile walienda na Ruth hivyo, baadaye maisha ya Ruth ilikuwa maisha mazuri na maisha ya Naomi ikawa maisha mazuri. Bwana asifiwe sana. So tunafundishwa nini siku ya leo? Tuulizie Mungu kwanza kupitia maombi yetu, tutangulishe Mungu kwanza, tusifanye uamuzi wa haraka utuletee shida. Haleluya! Na tukishafanya uamuzi ambao umeleta shida, tuweze kurejea nyuma. Haleluya! Tutengeneze kwanza pale penye tulibaribu, ndio shida ikafanya nini? Ikatupata. Bwana asifiwe sana. Kwa maisha yetu, kwa imani ya wokovu wetu, moja tujiulize kila dakika na kila saa, je, Mungu wako na sisi? Je, mkono wa Mungu uko juu yangu ama ulishaniacha? Haleluya. Kwa Biblia, wakati mkono wa Mungu ulitoka juu ya Sauli, ilibidi aangukie panga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Biblia, wakati mkono wa Mungu ulitoka juu ya Samsoni, ilibidi ang'olewe macho. Bwana asifiwe sana. Usikubali mkono wa Mungu utoke juu yako, na ukijua mkono wa Mungu umetoka juu yako, kwa mbio, kwa haraka rejea. Bwana asifiwe sana. Naomi alirejea Yuda. Rejea mahali pale penye utatengeneza mkono wa Mungu kurejea tena kwa jina la Yesu. Naomba tumalizie hapo, tusimame kwa miguu yetu, tusimame tu kwa miguu yetu tukima.